Fadhali bana mimi nakutana na wewe hapa. Mimi wewe si ndo rafiki yake Yombo eh? Mimi taka onge na wewe kitu eh.
Kitu gani? Mbona ghafla?
Sasa mimi tafuta fanya kazi mpya maana yeye Yombo aonekani, bora endelee na nafanya kazi nyingine. Kuna maana kama wewe naweza njoo kaa pale lipe wewe fanya kazi kama utaki pia basi mimi taendelea tafuta mwingine.
Nani anakataa hela bwana wewe? Wewe niambie mimi mshahara shilingi ngapi kwanza, afu kesho nianze kazi.
Sasa wewe talala kwangu, utafanya kila kitu kwangu pale pale, na shahara mimi nitakupa 30,000 kwa mwezi.
Mimi la viazi, we muhindi umelogwa. Yaani kazi ya nyumba nzima 30,000 mshahara, nitoke sugu kisa 30,000. Msubiri tu Yombo arudi, mimi siwezi kazi hizo za ndani.
Baba we nimeona wewe na tamaa. Yani wewe na wewe nakataa 30,000. Yani wewe jasoma nataka hela nyingi, mimi nakupa wewe 30. Nakaa kwangu wakati kuna mtu anakaa mwezi zima, mwaka zima hajapata hiyo, wewe saiza lao pesa. Yani nyie Tanzania jinga sana sana. Mimi kwetu India wewe shapigwa risasi, wewe nakataje kazi? Wewe nachagua kazi, wewe kwetu shapigwa risasi.
Nipigwe risasi kisa 30,000. Afu bwana wewe kutufasisi masumbukuku. Hapo sikubali. Bila 200,000 sifanyi kazi kwa mwezi mimi. Sifanyi kazi, tafuta mtu mwingine.
Baba, hiyo hela kubwa sana. Mimi kazi zenyewe sio nyingi. Kuna kufua, kupika, kusafisha nyumba, mpaka nje, mifugo yote kuangalia, yani kazi zote za nyumba. Uone kama kazi sio nyingi.
Nikiendelea kubishana huu muhindi mimi nitampiga.
Mbona we haujibu? Basi mimi tufanye hivi. Nitakupa 100,000.
Fanya 200,000.
Basi bwana, twende kaangalie nyumba hii Tanzania, najifanya najua hela sana sana. Yaani Mama Suzi wewe ni kiboko. Umemkomesha na kile kiburi chake, huko alikwenda ataenda kujifunza. Mimi nilimwambia nitamuonesha, sasa hivi yupo huko anatumikia mateso. Yaani mpaka aje aishi atajuta. Na inatakiwa asifurahi hata kidogo kwenye ile gereza. Nitawapa taarifa wahakikishe atulii gerezani asije akapumzika.
Wazee 80 mara moja. Nilikuwa nataka niulize. Kulikuwa kuna nyumba eti nimeambiwa inauzwa milioni 500. Obviously sio nyumba, ni pagara la mtu anaendelea kukaa yeye mwenyewe. Okay, nilitaka kununua nitengeneze hoteli ambayo nitakuwa nakaa mimi mteja ndo peke yangu tu. Yaani ni hoteli kwa ajili yangu. Ipo sehemu gani?
Hatujui ilipo, hiyo ndo salamu.
Tatizo la masichini wanapenda sana salamu. We salamu inakusaidia nini? Tafuta hela ya salamu waishibishi. Tatizo lingine naona ni wivu tu. Yaani wivu wa kimaendeleo. Umeona mimi naulizia nyumba ninunue milioni 500, unaona wivu. Sasa usiponielekeza utainunua wewe? Yaani masikini bana kwa makasiriko.
Tafadhali baba, sikujui haunijui, pita njia yako nipite njia yangu, tusije tukafikishana mbali.
Yaani wewe unifikisha mimi mbali wapi? Wapi ufikisha mimi mbali bilionea tajiri wapi?
Ah, mrembo.
Nani mrembo? Tena nikome unikome, sikujui unijui. Ndo tumeonana leo mara ya kwanza, unanichukulia ndo leo unaniweza sana. Unajua mimi natokea wapi?
Hana lolote wa mikwala tunyie, mshughulikieni.
We naye acha shobo. Nani ameongea na wewe? Naongea na wewe, naongea rafiki yangu. Kuweka sura nzito kama lami mbichi. Uchonganishi tu. Yaani nimetunza bikira yangu miaka yote hapa, afu nije nitoe hapa leo bikira yangu kuzimu. Kwa nyie kuweza. Kwanza nani blo? Ujue bwana, tuongee kistaarabu. Mimi ni yatima. Nimeletwa hapa nije kutafuta wazazi wangu.
Basi kama ni hivyo mimi nitakuwa baba yako. Twende mwanangu niyakuonyeshe pa kulala.
Nya, naijua hiyo, ukanionyesha pa kulala wapi nikauponze. Wewe sijui una roho gani? Yaani binadamu mwenzako unataka kumfanyia mambo ya ajabu. Huna hata utulivu wa nafsi. Hata maandiko ameenda kuandika, mpende jirani yako kama unavyojipenda wewe. Sasa wewe unataka kuharibu uvulana wangu kweli, kisa mimi ni mnyonge?
Wewe una uvulana gani? Wewe si zee kabisa wewe.
Uzee huo kwio. Uzee gani? Na meno ya twiga. Ujue mimi sio mkorofi, hata nilivyoumbwa nimeumbwa na udongo tofauti na wa kwenu. Hebu naomba tuwe marafiki. Sio unanitukana tu mbele za watu, nao naibu mwenzako naibika wewe naye. Mbona unataka kuniaibisha?
Haya basi tuelewane kwa sababu mimi ndo mkubwa hili gereza. Haya, unanipa nini ili mimi ni rafiki yako?
Nitakupa ushirikiano wa hali na mali.
Sitaki ushirikiano, nitafutie kitu ambacho kitanifurahisha.
Kwa hiyo unataka nini?
Ndio ujiulize hapo, wewe unanipa nini?
Sina cha kukupa. Ninakuelekea nitachoka kuvumilia. Sasa wewe mwenye sura ya baba yako, ita watu waweke duara tupigane tuone nani mwanaume.
Ukiongeza neno lingine naongeza kibao kingine.
Unanipiga, nimekufanyaje?
Haya, nimekuongezea tena. Kipi waga unafanya ukipigwa?
Nionesheni kitanda changu kiko wapi nikatafute pozi nilie. Nilie hasira zangu zote ziishe. Mimi nionesheni kitanda changu kiko wapi?
Oho, kwao ni dharau hivyo, najua vizuri.
Uchawi nauona kwenye macho yako, wewe unaonekana ni mchawi. Sasa uchawi una faida gani? Unafanya mauchawi kama vyakula, mnaziba riziki za watu. Mimi zamani nilikuwa mchawi msomi. Uchawi wangu mimi ni wa vitabu, na vitabu nilikuwa na kaidi vitabu kama sina akili nzuri nikiingia maktaba. Sasa uchawi gani mnaofanya sasa hivi, uchawi wa kujiendekeza?
Oho, kumbe leo ulikuwa mchawi. Basi ngoja tuone.
Isho, mwalimu wa mase, ulisema sitafika mbali. Hapa ni wapi? Hapa ni wapi? Asanteni sana, najua mmepoteza muda wenu kuangalia video hii, lakini nawaomba mbonyeze maandishi yaliyoko hapo chini ya video yako yaliyoandikwa subscribe. Bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele kwa ajili ya kupata notification ya clip inayofuata. Bila kusahau, usisahau kucomment, kulike na kushare na wenzako wacheke. Sio unacheka peke yako, acha kwa binafsi. Ndio maana makomo yazidi.